Angazie taarifa moja mbili hapa. Idara ya magereza na wafungwa katika gereza la Naivasha wanataka kifungo cha maisha kifutiliwe mbali na wafungwa waliohudumu kwa zaidi ya miaka 15 na wamerekebika waweze kusamehewa na kuachiliwa huru. Mwanahabari wetu George Maringa anaarifu.
Mshtakiwa anapopatikana na hatia huhukumiwa kifungo gerezani kulingana na uamuzi wa jaji, na inatarajiwa kuwa anapomaliza hukumu yake atafuata msemo wa mui huwa mwema. Mojawapo ya hukumu zinazotolewa ni kifungo cha maisha, lakini pasi na vifungo vingine mfungwa hatoki gerezani. Lakini sasa idara ya magereza na wafungwa katika gereza la Naivasha wametaka kifungo cha maisha kifutiliwe mbali na wafungwa waliohudumu kwa zaidi ya miaka 15 na kurekebika kuachiliwa.
Inmates are making several requests, and one of them was for life sentence to be kind of given a term like 15 years or 20 years. Really, we are in support of that. We are human beings, they are human beings, and if something can be done, really, even now in other countries, we know life sentence means a given time, a given period of time.
Wafungwa hao walitoa ombi kwa Rais Uhuru Kenyatta kuondoa kifungo hicho, kisa na maana.
Tunakushukuru tena kwa sababu ya kutoa hukumu ya kifo. Kuna hukumu mbili peke yake, Mheshimiwa Rais, hukumu ya kifo na hukumu ya maisha. Hukumu ya maisha ni ile Mwenyezi Mungu alimfunga Kain ya kuzunguka ulimwengu mzima. Sasa ulitoa hukumu ya kifo kwa kichwa hapa, ukawekelea hapa kwa mabega hukumu ya maisha, ikakuwa mzito sana, Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta.
Hayo yalijiri huku zaidi ya wafungwa 300 katika hilo gereza wakipikiwa chapati na wahisani na kujumuika kwa burudani.
And basically what we are doing, we are bringing chapati, what we call Chapati Bonanza, which is basically an early Christmas for the inmates, but it's much more than that. For us, it's an event that is going to open more programs in the coming year. And so today we are here together with the community, one, to sensitize people about ending social stigma as far as the inmates are concerned.
George Maringa, KTN News.